Kama kawa kama dawa, it's your boy Beme Bole kutoka 7 Media. Niko na mwanangu Brans leo hapa, atajitambulisha mwenyewe, lakini kilichotuweka mbele yako leo tunataka tufanye recap. Tuongelee kidogo mambo yaliyotokea Nigeria, maana yake kuna bonge moja la sherehe limetoka Bongo likaenda Nigeria. Wagwan bra.
Kama unyama, niko good kabisa.
Kama kawa, uko fresh? Watu wanasubiri leo wape vitu vilivyotokea Nigeria, nini kime happen?
Yeah, sure.
Yeah.
Bana, Nigeria kuliwaka sana. Wajua jinsi ambavyo wabongo waliondoka huku kuelekea kule, watu hawakutegemea kama vibe lingekuwa the same na Nigeria.
Yeah. Kabisa.
Umeona eh?
Yeah.
Mambo yalikuwa mengi sana kuanzia washikaji wakati wanaondoka Bongo akina Diamond, uliona ile ilikuwa yani ili kama kuonyesha kwamba hey, we are coming. Unajua zile tunakuja kuwaonyesha private jet, maandika makali yameenda hadi airport na nini.
Tunakuja Nigeria. Sure.
Nadhani uliona jinsi ambavyo Diamond aliamua kulibeba ili suala kwamba naenda kule kwa mshikaji wangu Jux ili kuonyesha kwamba sisi tuna love na nini.
Nimeiona ile kakaangu. Sure. Kwamba Tanzania tukiamua kubeba jambo letu tunaweza kusupport tukaenda mpaka mwisho.
Yeah, sure. Yeah, so walitaka kuonyesha kwamba jambo hili tumelibeba, we are coming.
Okay.
Umeona eh? Kabla kwanza hawajafika Nigeria, taarifa zilianza kusambaa, Diamond is coming Nigeria.
Okay.
Unajua zile amechukua private jet yuko na washikaji zake pamoja na vitu vingine. Lakini wakati huo Jux tayari alikuwa ameshaikalisha Nigeria tayari.
Habari ya Juma ilikuwa inajulikana.
Story habari ya Juma iko inajulikana. Story Nigeria ilikuwa tu ni kuhusu ndoa yao ya kwanza ile ya kitamaduni, lakini pia the white wedding ambayo ilifuata siku ya Jumamosi.
Okay.
Yeah, sure.
Imefanyika pembezoni mwa ufuko wa bahari hivi nimeona Nigeria.
Yeah, unajua zile.
Lakini kitu ambacho natakiwa nijue ni kwamba ndoa ya kwanza ilianzia huku. Huku tulianza kufunga ndoa ya Kiislamu ambayo ilikuwa ni Juma pamoja na Priscilla.
Yeah. Yeah, sure.
Ikabidi sasa waende Nigeria kwa sababu ya ndoa ya kimila. Kuna clip hapo tutakuwekea utaona kama wanavyokaribishwa, Juma Jux anavyokaribishwa na gang lake kwa mama mkwe pale, wanavyokaa chini na unajua zile mila za Kinigeria za Kiyoruba.
Yeah. Yeah. Yeah.
So jamaa ameenda kukamilisha ndoa ya kimila, Jumamosi ikawa ni ndoa sasa ya Kikristo. Kwa hii ndoa imefungwa ndoa kama hizi tatu na ya kimila ile.
Mbili. Yeah, sure ni tatu. Kwa hiyo unajua watu wengi ile ya Bongo ilikuwa ya Kiislamu, umeona?
Ya Kiislamu ile.
Akajua basi kwa sababu mwanamke maybe aliamua kufuata ndoa ya, aliamua kufuata dini ya Kiislamu imeisha.
Ya Kiislamu wakajua shughuli imeisha.
Lakini kitu ambacho kimefanyika Nigeria ilikuwa ni ndoa ya pili ambapo tuliona mchungaji alikuwa pale akafungisha ndoa ya Kikristo. Diamond ambaye alikuwa ndio msindikizaji, umeona, akaulizwa pale, vipi umeoa?
Yeah.
Alikuwa na msindikizaji mwenzake wa kike, akaona pastor akataka kama kuwaunganisha pale.
Diamond alikuwa ndo best man wa Juma Jux.
Unajua zile pastor akataka kuwaunganisha pale, lakini ilikuwa ni utani and stuffs. Lakini
Kuna story lakini hapo kaka, kabla ya kuendelea story ya Diamond hapo watu wanasema akitoka Nigeria hapo yule Diana yule kama
sasa kuhusu hiyo sasa, unajua kitu ambacho amekifanya Jux sio tu nadhani yeye ambacho wakati wanaanza maybe mahusiano ilikuwa ni upendo tu ambao ulimlocate kwa yule binti, umeona, lakini bila kujua alikuwa anaenda kupata vitu vingine vingi zaidi, sio tu kwenye muziki wake, lakini ametengeneza na fursa za watu wengine wengi.
yeah. Kwa Priscilla. Okay.
Ukiangalia watu ambao wametoka Bongo wakiwemo wasanii, umeona kina Irene, kina Jinako, umeona imewatengenezea fursa.
Kina Jinako, kina Bidazan, kina Yoko Nyerere wale.
Kwanza kabisa mziki wa Diamond, mziki wa Jux ulipanda kimauzo. Wa Nigeria wakaanza kumfuatilia sana.
Sawa sawa.
Hivi ninavyokuambia, ukiingia kwenye page ya Jux, comment za Kinigeria ni nyingi kuliko za Kibongo.
Kuliko za Kitanzania.
Unaweza ukaona ni mtu ambaye wanamkubali sana, wanamuita ya our in-law, unajua zile mkwe.
Mko wetu
Yaani unajua wanamfuatilia sana, unakuta comment wanasema kwamba wameingia YouTube huko, yani wanasikiliza, wanatazama kila mziki wa Jux ambao amewahi kufanya zamani.
wa Juma Jux. Nilikuwa naingia kwenye site moja Nigeria ambayo ya habari.
Yeah, sure.
Nilikuwa nikiangalia kwa sababu gani mzioni nikiangalia pale nakuta ma exclusive ya habari makubwa makubwa, lakini leo nimeingia pale kichwa cha habari cha kwanza tukakuta Priscilla na Jux. Priscilla, kwa hiyo kuna habari kama 4 au 5 pale kuanzia juu, ni Jux Priscilla, Jux Priscilla. Kwa hata mimi pia naniunga na kwenye point yako.
Yeah, so
Hii Juma imemsaidia kwa namna tatu. Naungana na point yako. Kwanza cha kwanza imemsaidia kumtangaza zaidi Juma Jux. Cha pili imesaidia wafuatiliaji wengi sana wapya wa mziki wake wataibuka sasa hivi.
Yeah, sure.
Unajua ukishafanya issue Nigeria, yani ukifanya tukio lolote Nigeria na likaweza likaenda, umeondoka kakaangu.
Likaondoka, likapata nafasi tayari, njia nyeupe ndio kitu ambacho Jux amekifanya.
Umeondoka. Hiyo ndio kitu kubwa sana. Yaani narudia pale pale, ukishafanya kitu Nigeria kikaenda, basi umeondoka.
Ikaenda basi.
Yaani wewe kwenye mainstream utakimbiza, kwenye followers Instagram utakimbiza, kwenye comment utakimbiza, lakini kila ambacho utakuwa unachokifanya Kwenye upande wa social media utakiona matokeo yake hapo hapo.
Yeah, sure.
Shedru mwenyewe ameamua kumposti Juma Jux. Nimeona jana moja kati ya wadada maarufu, watu wataji jina lao, wamemposti Juma Jux na kuandika bana mpaka Shedrum kwa kumposti Jux. Unajua Shedrum mpaka wakuposti, Shedrum mpaka wakuposti mzee wangu.
Peji kubwa sana Marekani hiyo. Unajua hii ndoa ilibeba vitu vingi sana. Wa Nigeria wao walijiandaa kiukubwa kuonyesha kwamba hizi issue sisi tunaziweza, Nigeria ni kawaida kwetu. Lakini kitu ambacho hawakutegemea ni jinsi ambavyo pia Watanzania walikuja wamejiandaa, kodi zilikuwa zimepangiliwa. Wa Nigeria wenyewe wamekubali, wanasema kumbe Tanzania noma eh.
Bwana we. Bwana watu wamepoa. Watu wamepoa.
Sasa ile imetengeneza recognition fulani hivi kwamba kujua kumbe Tanzania kuna hivi, wataanza kufuatilia vitu vingi zaidi. Sasa tunakuja kwenye issue ya mavazi.
Sawa.
Watu waliua sana kwenye ile harusi.
Sana. Sana walipoa sana.
Ile page ya The Shade Room ya Marekani ni page kubwa sana.
Sana.
Imeposti, wanasema kwamba ni jinsi gani ambavyo wahudhuriaji kwenye ile ndoa waliamua kuibadilisha ile ndoa kuwa kama Met Gala ya Marekani.
Sure, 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 sure.
Umeona walivyozungumzia Met Gala ni la mavazi la Marekani kubwa sana.
Kabisa. Onesho fulani la mavazi lile kubwa sana, wanakaga mastar maselebo, utakuta kina Angelina Jolie, kina Jennifer Lopez wanakuwa wanaonyeshaga mavazi ya Met Gala kama fashion fulani hivi.
Umeona? Sana. Yeah. Fashion fulani noma. Sasa wenyewe wanasema kwamba wa Nigeria au wa Nigeria pamoja na Watanzania ambao walihudhuria kwenye ile harusi waliamua kuibadilisha ile harusi kuwa kama Met Gala. Wanamaanisha kwamba watu waliua sana kwenye mavazi na ilikuwa ni noma.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Ukiangalia comment nyingi pale, I say watu wanakubali, watu is this Africa?
Ni kweli. Ni kweli.
Watu wanauliza, unajua?
Mimi kitu ambacho Brands cha ulichokipenda pia kingine. Yaani bana da hii kubwa sana Watanzania tukiamua hii kubwa. Mimi nampa shauri kubwa sana Diamond Platnumz. Kwa sababu yeye ndo kaivai.
Yeah.
Lakini kaivai akaonyesha kwamba Watanzania tukiamua jambo letu sasa hivi tunaingia nchi yote na take over.
Yeah.
Hii ni kubwa kinoma noma, kwa sababu naona kama Wabongo wameivaa kinoma noma. Yaani Wabongo walikuwa wameenda kwanza wamependeza kinoma noma.
Unajua? We.
Yaani huwezi kujua kama ni Wabongo kama wapopo sio wapopo, kumbe ni Watanzania. Hiyo daza nimeona kapendeza sana mwanangu.
Oh, ilikuwa noma. Unajua Diamond ni mtu ambaye amekuwa ni msanii pekee, naweza kusema kiukweli, kabla ya Jux kupenya sasa hivi, Diamond ni msanii pekee ambaye amekuwa akipambania soko la muziki nchini Nigeria kitambo.
Na ndo msanii wa kwanza nadhani kutoka Tanzania kupenya.
Amehaso sana. Umeona, ndo wa kwanza, umeona? Sasa ni mtu ambaye amehaso sana. Kitu kingine ambacho kilimpa Diamond fame zaidi ni Young Famous and Africa. Hii series yake hii, ile karakta yake ambayo ameicheza kwenye ile reality, yeah, sure.
Hii series yake ambayo anashoot South Africa kwa Netflix series.
Imemfanya pia ameanza kufuatiliwa sana, ingawa wanamuona kama playboy, mtu wa totos na nini, unajua hata wakati anaenda Nigeria, wa Nigeria pale wanaweka comments, sijui playboy is coming, wanawake wa Nigeria muwe makini na nini, unajua zile zilikuwa nyingi.
Kila anawafua.
Lakini kitu kingine ambacho Diamond pia ameamua kukifanya baada ya hili tukio la Jux wakati wanaenda kwenye harusi kule, Diamond pia ameona ni kama nafasi, ukiachana na support ambayo anaenda kuitoa kwa rafiki yangu Jux, inatakiwa tuwaonyeshe sisi ni wakina nani. Ndio maana show off zilianza TZ, private jet, chukua wana, tunaenda Niger, we are coming, Diamond is in town.
Inabidi wajue. Ile yote ni lazima wajue kwamba
Unajua zile
mimi naamini yule jamaa ana akili moja ya biashara kubwa sana. Na anajua anachokifanya yeye.
kubwa sana. Diamond ana akili, anajua anachokifanya, anajua anachokifanya.
Na hii game anajua jinsi ya kuitengeneza vizuri sana. Yeah.
Unajua hata alivyofika kule, mambo alivyokuwa anayafanya, hatujaona msanii mkubwa wa Nigeria maybe ametokea, lakini wakina Peter nani, Mr P, Korede Bello, unajua, lakini wale A-list hatukuwaona.
Nimeona kina Peter hapo pale. Kore Dobelo.
Lakini bado Diamond alitaka kuwaonyesha kwamba niko town, hata kama mjionyeshi, kaeni huko mjifiche.
Ila mimi niko Lagos. Diamond Platnumz I'm in Lagos.
Na kilichotokea sasa, unajua kilichotokea kitu kingine, kitu pekee kilichokuwa kina trend Nigeria ni ndoa ya Jux.
Bas. Hakuna kitu kingine ambacho kimetrend.
Hakuna, yani wale wote wakina Bana, wakina nani, ilikuwa ni kimya.
Hakuna. Burna Boy kajaza jana, Burna Boy kajaza uwanja Friends ile stadium kaijaza imejaa kinoma noma, alikuwa anaperform pamoja na Shallipopi.
Yeah, sure. Yeah.
Hakuna mtu anaongelea hiyo issue.
Hamna mtu anaongelea hadi haijaisha, unajua hadi leo Juma ngapi?
Watu wanaongelea Jux wedding, Jux wedding. Unaona?
Jumanne, bado hiyo issue inazungumziwa.
Leo ni Jumanne. Imagine.
So Diamond pia aliamua kuitumia ile kwamba sasa nyie, mimi niko mjini kwenu nawakalisha.
Na kukuonesha kwamba Diamond ni mnoma kwenye kuflex kwamba mnapofanyaga sisi tunaweza. Katoa bunda pale kwenye ile harusi ya kwanza, nimeona katoa bunda pale.
Tunaweza. Oa, sasa hivi kuna story.
Kamwaga dola nyingi sana pale. Yani chesa money ya kutosha.
Sasa hivi kuna story moja ambayo ina trend, jamaa mmoja wa Nigeria anazungumza kwamba Diamond kuzidi na Wizkid.
Ana hela nyingi kushinda Davido na Wizkid. Jamaa ana trend sana. Sema Diamond is a rich than Diamond, than Davido and Wizkid.
Yeah. Yeah.
DIAMONDPLATNUMZ is richer than Davido, Wizkid, and Burna together. I did not believe that East African artists, they were this wealthy. I did not believe in my life. This one is not noise. We are seeing the money. He came for a wedding, for Priscilla's wedding, Priscilla and Jux wedding.
And he has spent more than $350,000 cash.
Unajua amemwaga pesa nyingi sana.
Sana sana.
Nimeona pale wakati kwa club alikuwa anamwagia pesa yule mamake na Priscilla.
Mama yake, yeah.
Pesa nyingi sana hadi nilikuwa naona wengine wanazidokoa na nini, bado akatoka pale anatembea kwenye ngazi.
Kwa sababu cha kwanza alivuta bunda la naira, akachesa naira zote zikaisha. Ikatafutwa bunda la dola, ikaja tena pale.
La dola sasa.
Wa wewe.
Kumbuka dola 100 100 hizo. Umeona? Sasa wakati anatembea kwenye ngazi na nini, anaenda anawapa nani mabinti waliokuwa pale, anawapa dola 100 100, unajua zile.
Nyingi sana. Hapa
Sasa ile unaweza Diamond anaweza kufanya vile, sio kwamba pesa anayo, anaweza kufanya vile, lakini pia ilikuwa ni market kwamba vitu mnavyodhani wasanii wenu wanaweza kuvifanya tunaweza pia.
Okay. Hata sisi tunaweza kufanya.
Umeona, na ni kitu kidogo sana kwake. So Diamond pia ni mtu ambaye ameibeba sana mabegani ile harusi pamoja na Watanzania kwamba kuwaonyesha we can do this, na amefanikiwa kweli.
Nimeona kuna sehemu alikuwa anamnyosha ndugu yako, sababu ndio alikuwa best man.
Yeah.
Suti ya Juma Jux nini alikuwa anaipamba pamba fresh kumhakikisha mwana yuko fresh. That's humble, that's humble boy.
Unajua Diamond bana ni mtu ambaye ana character nyingi. Unajua zile.
Yuko humble sana, very humble.
Yuko humble. Unajua hata kati mimi napenda sana kufuatilia comment. Hata wakati anakifanya kile kwa Jux anamtafuta nani wa Bongo na hata wa Nigeria pia. Unaona Diamond yani popote alipo Diamond yani sioni userious.
Mnyamwezi sana. Mnyamwezi sana.
Jux naye ana watu pia. Jux pia ni ana urafiki na Diamond mkubwa.
Kabisa.
Najua Diamond atakuwa anamshukuru, Diamond atakuwa anamshauri vitu vingi sana Jux.
Juma Jux, yeah.
Anajua kabisa mzee, umefanikiwa kutoboa Nigeria. Kutoboa Nigeria sio kitu kidogo. Sasa tumia njia hizi sasa hivi kupenyeza mziki wako, fanya haya na haya.
Penyeza mziki wako sasa.
Angalia hii ngoma ya God Design ambayo ameitoa. Ni ngoma ambayo hata wakati wa harusi, yani ukifanya hivi, oh, ayumitile kibao, wajua imepata sikio sana Nigeria, inasikilizwa, streaming zimeongezeka kwa Jux, wajua zile.
Kila mtu bana, nimeona kila, yaani ukiscroll hivi, kila ukiscroll ni hiyo ngoma tu, yeah. Okay.
Ule wimbo sasa hivi nilikuwa napitia comment hata wakati anauachia, amesema sasa ngoma hii inapatikana kwenye platforms zote zile. Watu walikuwa wanazungumza, I say hii ngoma kali sana. Mbona kila ngoma ya Jux ni kali?
Kali.
Ukiangalia ngoma za zamani za Jux zile, wa Nigeria wameenda hadi kule, wamecomment, wametazama. Wanakuambia hata kama hatuelewi lakini ngoma kali.
Ololufemi vipi? Ololufemi limeenda sana.
Olufemi pia imeenda, lakini hii God Design ambayo inakuja amefanya na Phyno huko kwa Nigeria. I say rahisi
Noma sana. Moja kati ya rapa wakubwa sana Phyno. Bonge moja ya rap. Kama kuna Mtanzania mwingine anaweza kufanya noma nyingine ili game letu likazidi kutambulika kimataifa.
no. Yeah. Yeah.
Sisi hatuna noma kushabikia, sisi kumsindikiza mshikaji wetu. Unataka ukaoe wapi Lava Lava Canada? Tunaondoka na wewe. Sisi hatuna noma Lava Lava.
Au sio?
Hey.
Unajua sasa hivi kitu ambacho kinafanyika, umeona Diamond, nadhani umeona ile story ya yule binti ambaye anaitwa Diana Eneje wa Nigeria.
Bana, mzuri.
Anahusishwa sasa hivi, mashabiki kama walikuwa wanamtuma Diamond, hey Diamond, make sure unarudi na huyo binti na nini, lakini na vitu vingine, na kweli yuko vizuri, sio mchezo.
Mzuri. Tuwakilishe. Sa Diamond sasa unadhani hapo itakuwaje sasa kama Diana akija huko?
Sasa hizo ni comment za wabongo.
Yaani mfano nikuulize tu, yani kama akija huko uanzishe itakuwaje sasa hapo katikati?
Sasa hiyo inakuwa ni bomu lingine.
Hapo hapo kuzuu.
Nigeria itabidi wakubali. Unajua kuna kitu ambacho sasa kilikuwa kina trend sana na bado kinaendelea. Unajua Watanzania waga tuna utani na Wakenya. Umeona utani ambao tunataniana, washikaji zetu mara hatujui kuongea Kiingereza, wao wanajua zaidi, sisi Waswahili.
Washikaji zetu hao. Mara wenyewe ndo wazuri zaidi, wenyewe ndo kila kitu, mlima
Umeona ama mara miji yao ni mizuri. Kwa hiyo kuna utani huo. Kitu ambacho hujui, the same pia kwa Nigeria pamoja na Ghana wana hivyo vitu. Yaani wenyewe wana utani wa namna hiyo.
Nigeria na Ghana.
Nigeria na Ghana. So kupitia hiki ambacho kinafanyika sasa hivi Nigeria na Tanzania, ni kuna vitu vingi sana vinaendelea kwenye mitandao kama ni mfuatiliaji.
Okay. Okay.
Mfano kama sasa hivi Watanzania wanasema hawataki tena Kenya. Ndugu zao ni nani?
Wa Nigeria.
Wa Nigeria, mashemeji.
Yaani tumiama sisi.
The same pia kwa wa Nigeria, wasikia, the same pia kwa wa Nigeria hawataki wa Ghana.
Hawataki tena wa Ghana.
Ndugu zetu wa Tanzania. So imekuwa East meet West.
Big things.
Unajua zile?
Kwa sasa hivi sisi Nigeria ni kama home.
Ndugu, yeah, our second home.
It's our second home. Nigeria it's our second home. So sisi Nigeria inabidi tu pull up muda wote tukiamua.
Yeah, man.
Inabidi
Sasa hivi kupitia hii pia nani nimeona kuna page moja inaitwa African Fact Zone imetangaza kwamba kutakuwa na direct flight kutoka Nigeria Tanzania.
ya kutoka mpaka Tanzania. That's a big thing. That's a big thing.
Soon, coming soon. Unajua zile ni kitu kikubwa sana sasa hivi.
Yeah. Yeah.
So kama vipi wa Kenya na wenyewe wawachukue nani Ghana, tubadilishane. Sisi tushahamia Nigeria, nendeni Ghana.
Kenya nendeni Ghana. Sisi tumehamia Nigeria kwa sababu ndo kwa wakwe zetu, tumeunganishwa undugu kule na kaka yetu Juma Jux.
Zetu. Yeah.
Na nyie nendeni Ghana katafuteni huko.
Watu waliua sana. Big shout out kwa watu ambao walituwakilisha wote, wasanii akina Nandy, mbona akina Billnass, Wote akina Irene Paul nimeona moja.
Nimeona Irene Paul, Malaika Cute, Malaika Cute yule kaenda Malaika noma yule.
Yeah, noma. Unajua kuna video moja na trend ya nimeona wameiposti Wasafi TV ya Irene Paul akiwa na Chioma the good hair yule wa Nigeria, unajua zile.
Bwana, nimeona hiyo.
Ananyonga English sio mchezo.
Nimeona. Oya.
Watu wamemshukuru sana Irene.
Oya.
Say Mnyamwezi sana, unajua zile.
Sema Irene Mnyamwezi. Irene toka kitambo. Irene Mnyamwezi toka kitambo.
Unajua
Now we know you know fashion. Better get ready for us, because when we come to Tanzania, we're coming correct. We're pulling out all the fireworks. Get ready for us. We're not going to play games.
We're not going to be carpeting. Girls, boys, we're not going to be carpeting. We're going to work together. No one is going to step on us.
Yes.
No one is going to step on Tanzania. We've pulled up. See now, she snatched, I snatched.
Okay. Yes, snatched, I snatched.
She cried, I cried.
She cried, I cried.
She called, I responded.
Okay.
We're ready. Thank you so much, Chioma.
You're ready. Thank you so much. Thank you.
wa Nigeria wako shocked sana, hawakutegemea. Tumemechi vibe, unajua zile mavazi, unajua zile vibe, yani hakuna ambapo wa Nigeria wametufunika.
Sana. Tumematch mavazi. Big shout out kwa timu yetu iliyotoka huku. Yani big shout out sana.
Big shout out sana.
Yani kwa timu ambayo imetoka Bongo kwenda kwenye harusi ya Juma Jux, I say mmejua kuiwakilisha vizuri Tanzania.
Yeah.
Yani mmejua, I say nyie hamna lawama. Nyie hamna lawama yote.
Na selection pia ilikuwa nzuri. Unajua Jux alijua kabisa nikiwachukua hawa na hawa na hawa, kila kitu kitakuwa kikubwa mwanangu.
Sema Jux kapanga Wanyamwezi tu pale, kapanga Wanyamwezi, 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 Wanyamwezi wakapoa. Afu akaingia ni kibabe kabisa Babeloni. Safi.
Sasa hivi ambacho kinasubiriwa ni ile nyingine sasa ambayo inakuja Bongo.
Na hiyo ya Diana na Diamond
Mzee Diamond anakuambia kwamba anamwambia Jux inabidi tuwalipe kudada deki. Tuwalipe tufanye jambo ambalo ni kubwa zaidi.
Kwa hapo unahisi kama kuwalipa watawalipa kwa staili gani? Mfano labda nikikuuliza ndugu mtangazaji, unaonaje hapo watalipa kwa staili gani?
Unajua ni mipango. Moja kati ya wa Nigeria kitu ambacho walikuwa wanasifia kwenye ile ndoa, kwanza ime take over Nigeria yote. Story of the town ilikuwa ni hiyo. Hadi ikafikia hatua wanalinganisha na ya Davido ambayo ilifanyika ile mwaka jana, unajua zile na Chioma.
Kabisa. Kabisa. Na Chioma ile, yeah.
Ile ndio ilikuwa talk of the town kwa kipindi kile, lakini hii inaonekana imekuwa tofauti zaidi.
Mimi nadhani ya Jux imekuwa ukitoa harusi ya Davido na Chioma.
Yeah.
Mimi nadhani harusi ya Jux imekuwa talk of the town kwa Nigeria kushinda harusi nyingine yote ambayo isha kutokea pale Nigeria. Kwa sababu ni harusi imekuwa kubwa kinoma noma, ni harusi ambayo hakuna hata mtu alikuwa anategemea itakuja kuwa hivi.
Kubwa. Ya Davido ilikuwa kubwa sana pia, lakini hii hata hii kwa kitajiri mzee, mambo wewe unaonaje mambo yaliyofanyika pale?
Ila si ya kitajiri sana. Watu wanauliza budget.
Lakini hii imekuwa tofauti kwa sababu imeenda mbali zaidi. Unajua Bongo huku karibia Tanzania wote ilikuwa inafuatilia. Mimi nilikuwa napitia kwenye comment, watu wanalalamika, wamekesha, wanafuatilia update za Nigeria kuhusu ile, unajua zile ilivyofuata na ile nyingine ya Jumamosi, hata kasa jamani, tutakuwa tujalala siku mbili sasa.
Wabongo tena wameweka mabando yao. Mnatuonea.
Umeona? So watu walikuwa excited sana, watu wamependezwa na kile ambacho kilifanyika, kuanzia pia kwa Jux mavazi yake na mpenzi wake yalikuwa very selective.
Sasa nimependa ile sehemu ambayo kwenye ile white wedding ile ambayo kumbe inatakiwa kwanza anatangulia kwanza mchizi. Nimependa kwanza Juma alivyokuwa anatangulia mwenyewe very confidence, katulia hana noma yani Nyamwezi kapoa.
Yeah, unajua zile Mnyamwezi unajua.
Alafu baadaye ndo mama bibi yake mke wake anakuja mdogo mdogo na baba yake. Kwa kumbe hata ile pale itabidi atangulie kwanza muoaji, alafu bibi harusi atakuja na baba yake, sasa ndo anakuja kupewa.
Yeah. Yaani unajua ile harusi ilikuwa imepangwa vizuri sana, unajua zile.
Sana sana.
So kitu ambacho kwa tunazungumzia kwamba je, Tanzania tutaweza kulipa?
Yaani kama strategy imeenda vizuri sana.
Unajua mtu siku zote mtu anayeanza anayefuatiwaga anaangalia, okay, huyu amefanya nini na nini, okay, mimi naongeza hiki na hiki.
Ana kazi sana kwanza.
So unajua kabisa watakuwa wameona kile ambacho kimefanyika, kazi kwao ambao wana okay.
Nimeona clip ile ya DIAMONDPLATNUMZ anasema subirini harusi yangu mje muone.
Yeah.
Hey, hiyo ndio harusi mimi naamini hey, hiyo watu wataenda mpaka Dubai. Yaani hiyo harusi hiyo mimi naamini harusi itakuwa noma sana.
Yeah.
Naamini ndio itakuwa harusi.
Itachukua miezi au ndio yale mapati mfululu?
Mimi naamini same. Bwana, ya harusi ya DIAMONDPLATNUMZ hiyo ni mapati mfululu.
Yeah.
Sijui yani sijui itakuwaje, lakini na imagine itakuwa noma sana.
Yeah, sure.
Ukisema swala la budget ambayo imetumika Nigeria, ni budget kubwa sana mwanangu. Kwa hiyo tunasubiria wenzetu warudi, tukae nao chini tuwaulize how much they spend there, kwa sababu ni hela nyingi kinoma noma ambayo imetumika.
Waje waseme, unajua. Timu nyingine ya walioenda Nigeria tayari imesharudi akiwemo DIAMONDPLATNUMZ.
Tayari shagusa.
Jet imetua jana bana, au sio?
Ya, sharudi Bongo mapema sana.
Mapema. Ilikuwa juzi jana.
Ni juzi, ni juzi.
Yeah, mapema sana.
Juzi mapema tu.
Watu wanaendelea mambo mengine, lakini unaona walipita Kongo, sio walikuwa na harakati gani au sio?
Lazima. Simba si unajua tena mtu wa mambo mengi, yule mtu wa biashara chungulia pangalia kwanza ukishangaa karudi mapema kesho kuta tena anaamsha na show sehemu nyingine.
Yeah, sure. Nadhani waliobaki ni Jux mwenyewe pamoja na mke wake wanaagaaga.
Wale wanamalizia malizia.
Ili wife hawezi kubebwa, wanamuita
Wanamalizia malizia. Hivi ile Mkambala wife anaitwa Mkambala.
anaitwa sijui Kambala nini pale?
Mkambala ni jina la babu yake Juma. Ila kwa pale vile watabidi wamuite, wanamuita Prisca Mkambala ama nini?
JP 2025.
JP 2025 Jux Priscilla bwana kutoka Nigeria, lakini kutoka Bongo Tanzania.
Jux and Priscilla. Au sio? Yeah.
Tumetokea hapa hapa Record of 7 Media, Miko Chani. Bau bau.
Brands TZ.